Kwanza naona kama ni kutafuta kichaka, yani sawa sawa unajitekenya afu unacheka mwenyewe. Unajua kama ni kweli hizo taarifa Simba tumepeleka hizo barua, nakuwa na mashaka sasa na uongozi. Yaani uongozi wangu kuna pahala unafeli kwa sababu Damaro hajaanza kuwa Mtanzania leo. Damaro toka yuko Singida alikuwa ni Mtanzania. Na sio Damaro. Singida walibadilisha uraia wa wachezaji watatu, Arthur Bada, Emmanuel Keyekeh na Damaro Camara. Maana wale wachezaji watatu walibadilishwa. Mimi mara mwisho niliona hiyo taarifa ilikuwa ni Januari 2025. Mwaka jana mwezi wa kwanza. Kwa hiyo kama Januari 22 hivi ndio niliona ile taarifa. Sasa hebu niambie, tangu Januari 22 Simba hatujakutana na Singida.
Umekutana nao?
Tumefungwa kwenye mechi ya nusu fainali FA, tumefungwa na Emmanuel Keyekeh Mtanzania. Emmanuel Keyekeh katupiga goli mbili na tukatolewa kwenye ile michuano. Mbona sikuona malalamiko wale ni Watanzania au sio Watanzania? Eti kuja Yanga, Yanga wamemsajili Damaro kama Mtanzania kutoka Singida. Ina maana wenye haki ya kushtakiwa na Simba ni Singida, sio Yanga.
Kwa nani ambaye ameruhusu Damaro asajiliwe kwenye ligi?
Si nani TFF na mamlaka za soka za Tanzania. Ina maana baada
Ya mamlaka za
ya mamlaka za uhamiaji kukamilisha uraia wake, basi walipeleka nyaraka ambazo zilikuwa halali. Damaro akabadilishwa akawa Mtanzania. Yuko Singida ni Mtanzania. Katoka Singida kuja Yanga ndawe Mwangola sio Mwafghanistani. Ni Mtanzania yule yule. Kwa hiyo mimi naona kama vile tunatafuta tu sababu, labda kuna tukio ambalo Simba tumetaka kulifanya limebuma, tunatafuta kichaka cha kujificha kwa sababu Damaro anasoma TFF ni Mtanzania. Wanaita TMS eh?
Mwese.
TMS ya Damaro ameitwa nani? Kibali cha kucheza Bongo amekitoa nani? Ina maana kama wakushtakiwa sio Yanga. Mshtakiwa namba 2 ni TFF aliyotoa kibali. Mshtakiwa namba 3 mamlaka za uhamiaji. Na kama ukienda huko CAF, sijui kasi, sijui huko FIFA, ikaja ikaonekana kwamba kuna makosa alifanyika kwenye usajili, kwanza bani ni TFF inapigwa bani. Sasa unaona hilo swala linawezekana. Sasa kama haliwezekani, na maana hapo kesi hamna, tunapoteza muda. Mimi nadhani this time tungefocus na vitu vya msingi. Nimeona wachezaji wako vacation. Wapumzika wako vacation. Hivi sema ukweli mwanangu, hii likizo ya siku 5. Si siku 5 hizi.
Siku 5. Almost wiki na sema.
Siku 5 almost wiki. Hivi kweli ni muda wa wachezaji kwenda vacation?
Wamecheza mechi nyingi lakini.
Ni muda wa kwenda vacation? Unajua nimemuona yule Libasse Gueye yuko vacation, tena msemaji kampost kwamba wachezaji wenu vacation wanaenda wapi?
Nani umemwona yuko vacation?
Useni Yanga wana muda wa kwenda vacation. Yanga hawana muda wa kwenda vacation. Yaani timu inataka ubingwa, unachukua mchezaji unampeka vacation.
Inaonekana nyie Simba mmefurahi nafasi mliopo hivi sasa.
Sio kufurahi.